TV1 Nisikiavo ni idhaa Kiswahili.
بسم الله الرحمن الرحيم.
العالمين. الحمد لله الذي أنزل السكينة في قلوب المؤمنين ليزدادوا إيمانا مع إيمانهم ولله جنود السماوات والأرض وكان الله عليما حكيما. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أوصيكم وإياي بتقوى الله. قال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Ashukuriwe Allah subhanahu wa ta'ala, na rehma na amani zimwendee Mtume Muhammad pia na ahli zake na masahaba wake. Ndugu Waislamu, kama tunavyofahamu bado tuko katika mwezi wa Dhulqaada. Takuwa ni bado ya muda mchache inshallah, kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala tunaweza tukaingia katika mwezi wa Dhulhijja, ambayo silsila za hotuba zetu zina unwani ya harakati ya hija na mashairul haram. Bila kukawia, kwa sababu somo hili ni refu, tumejitahidi tunakwenda tunachukua baadhi ambao almuhim tutakayokuwa tumejaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa leo tunazungumzia mlango mzima wa kichinjwa cha Dhulhijja ambayo kwenye vitabu kinaitwa Al-Udhiya. Al-Udhiya kama walivyofasiri wana wazuoni wanasema kuwa hiya ma yudhbihu fi ayami an-nahr taqarruba ila Allah azza wa jalla, ni kichinjo ambacho kinachochinjwa siku ya kuchinja katika mwezi wa Dhulhijja kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Wasumia dhalika liannaha tudhbihu dhuha ba'da al-Eid, kwa kuwa kinaitwa al-udhiya kwa sababu ni kinachinjwa wakati baada ya kuswali la Eid, na huu muda baada ya swala ni wakati unaitwa duha, wakati wa duha, kwa sababu katika hukumu ya kuswali la Eid ikishafika tu wakati wa adhuhuri, basi hamwezi kusali la Eid. Ikiwa kama kuna dharura, itabidi watu waswali siku ya kufuata. Kwa hiyo kimeitwa kichinjo cha kwa jina hilo kwa sababu kinachinjwa baada ya swala ya Eid. Na swala ya Eid kama sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni swala ambayo inaswaliwa kwa dakika 15, 20, 25 baada ya jua kuwa limeshachomoza. Lakini kwa sababu mara nyingi ya uvivu ya Waislamu wanakuwa wanakuja na muda umeshapita, yani sio muda mtu kupita kabisa, isipokuwa wanakuja na uzembe mpaka kufikia Kwenye swala hiyo wanapigwa na jua kali. Lakini sunna ya hizi ibada ni kuswaliwa mapema, haswa haswa swala ya Eid ambayo ni ya Dhulhijja, kwa sababu watu wanapokuja mapema katika ibada watapata muda mzuri wa kuweza kusali na swala iwe fupi, na baadaye waende kufanya harakati za kuchinja. Na wakati fulani kama vichinjo vinakuwa ni vingi, watu Waislamu wanakuwa wanapata vyakula au nyama wameshachoka. Nini? Kwa sababu watu hawakujiatamu na kuswali mapema. Mkishasali saa 4, saa 3:30 na kusambaa katika yale maeneo ni muda wengine dakika 30 au 45. Kwa hiyo bado ni muda. Waislamu tujihimize kusali sala hii mapema, kwa sababu tupate muda wa kwenda kufanya harakati zingine za ibada za kuchinja na harakati zingine za matumizi ya chakula. Na wale ambao watakuwa wamerudi kazini, wanarudi mapema baada ya kuwa wameswali na hawatachelewa, kwa sababu wameswali katika wakati muwafaka na wakapata muda wa kwenda kufanya kazi ambazo huenda wakupewa ruhusa ya moja kwa moja kuweza kuchukua siku ya kutokuwajibika katika ibada. Kwa hiyo hawakupewa nafasi ya kuwaza kuacha kazi siku hiyo, lakini wamepewa muda mfupi wa kuweza kufanya ibada. Kwa hiyo Muislamu anapokuwa amefanya ibada mapema, kuna nafasi ya kufanya rujui, kurudi katika kazi ili kuwajibika na masuala mengine. Ama swala la udhiya katika hukumu, je, ni sunna ama ni wajibu? Wamekhtalifiana ahlul ilmi katika jambo hili. Baadhi yao wamesema kwamba ni sunna ya mkazo kabisa, na baadhi yao wamesema kwamba ni wajibu. Katika wale ambao wamesema ni wajibu akiwemo Imamu Abu Hanifa rahimahullahu ta'ala, vile vile na Sheikh al-Islam bin Taymiyyah rahimahullah, wamehakikisha kwamba hili jambo ni faradhi, ni wajibu kwa sababu ya dalili walizozitoa. Naam, dalili ya kwanza walioitoa ni aya ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema fasalli lirabbika wanhar. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anasema swalini, na baada ya swala inafuata kuchinja. Kwa hiyo vikakamatana vitu viwili, swala na kuchinja. Fasalli lirabbika, basi swalini kwa ajili ya Mola wenu, wanhar, na baadaye mchinje. Kwa hiyo zikakamatana hukumu mbili kutokana na dalili aliyotoa Imamu Abu Hanifa rahimahullah. Na Imamu Ibn Taymiyyah akasema lianna dhahira ujubia wa anna man qadara alayha wa man lam yaf'al fahuwa athim. Akasema kutokana na hii dalili kwamba yule ambaye atakayekuwa na uwezo wa kuchinja alafu asichinje, huyu atakuwa athim, atakuwa amepata madhambi kwa sababu ni katika wajibu za ibada. Naam. Vile vile wakatumia dalili ambayo iko katika maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye Mtume anasema atakayekuwa na wasaa na uwezo wa kuweza kuchinja kisha na asichinje kwa makusudi, basi asikaribie mswala wa Islamu katika kuswali swala yao. Kwa hiyo hii dalili ikachukua nafasi kwamba ni wajibu kwa yule ambaye atakayekuwa na uwezo wa kuchinja alafu achinje kwa makusudi, atakuwa ni amepata madhambi. Na vile vile Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema kwamba huyo hana maana kutusogelea katika ibada. Kwa hiyo hana maana. Kuna maneno ambayo ametumia Imamu Al-Uthaymeen rahimahullah katika haya maneno, katika hii hadithi akasema huyu tayari amepata ukuba, maana yake tayari amepata madhambi. Kwa hiyo kama amepata madhambi, hakuna maana kwa hii hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuweza kuja katika kuswali, kwa sababu amepata madhambi miongoni mwa madhambi makubwa. Wallahu a'lam, wallahu a'lam. Naam.
Kisha Imamu Ibn Taymiyyah katika hili jambo la kuchinja akatumia qiyas ilmia, akasema lianna hadha huwa alqiyas ay alqiyas li'Eid al-Adha ala al-Eid al-Fitri. Akasema, akapima baina ya qiyas, yani kipimo cha Eid al-Adha na Eid ya al-Fitri, akasema hivi vitu vimewafikiana katika ibada. Kisha akasema lianna Eid al-Fitri fi it'amu was-salah, kwa sababu katika Eid al-Fitri, Eid ya kufungua mwezi wa Ramadhani, kuna chakula kinapopatikana ambacho ni zakatul fitri, alafu baada ya zakatul fitri inakuja ibada ya swala. Na katika ibada ya Eidul Adha imeanza na swala na baadaye ikamalizikia na kichinjo ambaye ni chakula vile vile kwa watu ambao wasiojiweza au kukitumia kwa watu wa nyumbani. Hichi ni kiasi alichotumia Imamu Ibn Taymiyyah rahimahullah katika mazungumzo yake. Akasema wa bihadha tafaqul idani fi sharia. Kwa hiyo hizi ni ibada mbili zikakuwa zimepatikana, zimewafikiana, zimekubaliana katika sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Naam, yako maneno wanaozungumza wazuoni katika ibada hii ya kuchinja. Wanasema hadhi al-ibada tahtaju ash-shukra wa mahabba. Ibada hii ya kuchinja kunatakiwa kupatikane mambo mawili. Jambo la kwanza ipatikane shukurani, na jambo la pili ipatikane mapenzi. Lakini wakafasiri maneno haya mawili, shukurani bi ni'mati llahi azza wa jal bil mali wal hal, ni mtu kuweza kuwa amepata uwezo wa kuweza kuchinja, na kwa muda wa mwaka mzima amebahatikiwa kuweza kukutana na fursa ya kuweza kuchinja mnyama kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo atumie nafasi ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kutokana na neema aliyompa ya mali na afya, vile vile na fursa kwa kuwepo yeye kuwa duniani. Kwa hiyo atumie hiyo nafasi ili amshukuru Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, imma bilhali wal mali wal fursa, kwa neema ambayo Mwenyezi Mungu azza wa jalla amempa ya mali na hali na afya, vile vile na fursa ya kupatikana afya na kupatikana mali ya kuweza kununua kichinja. Jambo la pili, naam, ni shukurani kwa Allah subhanahu wa ta'ala kuweza kukukirimu nafasi ya kuweza kufanya ibada hiyo, kwa sababu kuna wengine katika miji yetu, miji mingine wanakimbia, wako vitani, wako na hofu, lakini Mungu ametupa nafasi ya kuweza kufanya ibada salama. Kwa hiyo vile vile ni shukurani kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Vile vile kuna watu ambao wako wepesi kukimbizana kwenye madhambi makubwa makubwa, wako tayari kufanya uharibifu kwenye mali zao kwa ajili ya mambo ya madhambi. Na kwa hiyo ni fursa nzuri ya kuweza kutumia nafasi ya kuweza kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala kukamilisha ibada yake. Wa amma almahabba, au kwa nini imekuja neno mahabba katika hili jambo? Ni kwa sababu mahabba lilfuqarai walmasakin, ni kwa ajili ya ndugu zetu ambao hawana uwezo siku ya Idul Adha kuweza kukirimiwa kwa yale ambayo watakaokuwa wamezeshwa na baadhi ya watu katika miji. Kwa hiyo mapenzi ya Waislamu kwa Waislamu kuwakirimu wale ambao wasiokuwa na uwezo. Na ikiwa kama utafanya ubakhili katika hilo, ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kamfunulia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuambia kabisa kwamba ambaye atakuwa na uwezo kisha asije kuchinja basi asikaribii sehemu yetu ya kuswali. Naam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema walikulli ummatin ja'alna mansaka liyadhkuru ismallahi alayhi ala ma razaqahum min bahimatil an'am. Naam, kwa kila umma tumejalia sehemu ya kuwachinjia minyama na kufanya ibada mahsus. Kwa hiyo vile vile na kwa ajili watu waweze kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala kwa yale ambayo walioruzukiwa na Mwenyezi Mungu katika neema miongoni mwa neema zake. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, vile vile miongoni mwa ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na hasa umma huu ambao umekuja katika hali ya utulivu kabisa. Ibada zinafanyika katika hali ya utulivu, tofauti sana na umati nyumati zilizotangulia. Nyingi zilikuwa na matatizo, manabii wengine wanakimbia, leo hawalali, nchi inaingia katika matatizo makubwa, usalama mdogo. Lakini ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam sehemu kubwa watu wana amani ya kufanya ibada. Akasema Imam As-Sa'di rahimahullah katika tafsiri ya hii aya, akasema ni kwa sababu watu wakifikiri na wakibahatika kuyapata yaliyokuwa mazuri, basi wakimbilie, wakipata nafasi ya kuweza kuchinja wakimbilie kufanya kheri na kuitafuta radhi ya Allah subhanahu wa ta'ala na kulifanya jambo kwa ajili ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Naam Waislamu, wa amma shurutul udhiya, kisha kuna kuja kipengele ambacho ni masharti ya kuchinja. Jambo la kwanza kinachochinjwa ni katika bahimatul an'ami, ni minyama ambayo ni mahsusi, imechaguliwa sawa na vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyosema ndani ya Qur'an na kumwelekeza mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jambo la kwanza katika minyama ni ngamia. Ngamia iko katika vichinjo, alafu kuna ng'ombe, alafu kuna mbuzi na kondoo. Lakini hivi vimekuja katika sheria maalum, namna ambayo ni kipengele cha pili katika masharti ya kichinja. Kuna kipengele cha pili muhimu sana. Katika hichi kipengele cha pili inatakiwa ngamia awe na miaka 5. Lakini sehemu zetu ngamia hatumpati kwa urahisi. Lakini katika sehemu ambapo kuna kuwa ngamia lazima apatikane na miaka 5. Na ikiwa atachinjwa chini ya miaka 5 basi una thawabu. Naam. Wa amma al-baqara, ng'ombe anatakiwa awe na miaka 2. Kwa hiyo wale ambao wanaokwenda watakaojaaliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala wawe na uangalifu. Wawe na uangalifu katika hilo jambo. Natakiwa ng'ombe awe na miaka 2. Akiwa chini ya miaka 2 hauna thawabu. Naam Sheikh. Na pengine tutahadharishe tena katika hili. Yawezekana ukapewa nafasi ya kuweza kununua ng'ombe, ukapewa na mfadhili, nunua ng'ombe moja au wawili wa dola 500 au 400, ukaenda kununua mnyama wa dola 350. Umeshafanya khiana Sheikh, ushafanya khiana zamani tayari, fanya khiana. Na bila shaka thawabu zitakuwa na nuksani, zitakuwa na ulakini katika kile ambacho ulikifanya. Kwa hiyo katika kumwomba mfadhili akiwa ni mmoja au wawili, inatakiwa uwe makini katika hilo ili usiingie katika madhambi. Jambo la kwanza hilo. Jambo la pili, uhakikishe ng'ombe ambaye unamnunua awe na miaka 2 ambayo imetimia au na ziada, ahsan, kwa sababu usije kuingia katika madhambi. Usije kuingia katika madhambi, kwa sababu unaweza kufika katika sehemu hiyo Kisha ukaona kuna urahisi, kumbe ule ng'ombe akuchukua miaka miwili. Napata madhambi na hiyo unakwenda nalo mpaka siku ya Kiyama, utajuana na Mungu. Kwa hiyo umepewa amana na utekeleze hiyo amana ili usiwi ni mzigo mkubwa siku ya Kiyama. Na haswa kuna watu ambao alhamdulillah wal minna wanawatolea wa ndugu zao ambao wameshafariki. Kwa hiyo anapata nafasi ya kumtolea ndugu yake msaada wa sadaka maadamu amefariki, akasema alhamdulillah, ndugu yangu nifanyie huyo msaada, ng'ombe huyo ni kwa ajili ya ndugu yangu ameshafariki. Alafu wewe unakwenda kumfanyia khiana mtu ameshakufa. Naam Sheikh, unampunguzia katika thawabu zake. Kule yeye hana cha ziada isipokuwa umsaidie huku, na kama ukumsaidia huku umemfanyia khiana, basi tayarisha katika thawabu zako, Mungu atakata sehemu na kumpa katika haki yake. Bila shaka duniani hatutalipana, tutalipana akhera. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, ni katika tahadhari kwa watu ambao watafanya hiyo nafasi na kupewa nafasi waitumie vizuri. Ama jambo la tatu katika masharti ya kuweza kuchinja, inabidi kuwa mbali kidogo na minyama hii. Ama samahani, minyama ya pili, mnyama wa tatu ni mbuzi na kondoo. Mbuzi na kondoo, naam. Mbuzi anatakiwa awe na mwaka mzima. Mbuzi anatakiwa awe na mwaka mzima. Katika kwenda kutafuta mbuzi, jitahidi uwe mwangalifu vile vile. Na ama kondoo anatakiwa awe na miezi 6 takriban. Naam. Ama sharti ya tatu ni uyubu, ni aibu za mnyama. Kwa hiyo minyama inatakiwa isiwe minyama ambaye amekufa jicho, ama ni kilema wa mguu, au ana maradhi kama vile anaharisha kwa kasi sana. Kwa hiyo haya ni katika vitu ambavyo havipendezi katika, haviruhusiwi katika ibada hiyo. Vile vile haitakiwi mnyama awe ameshachoka sana, ameshazeeka sana. Sio mnyama ameshazeeka sana hana mafuta, maanake watakaotumia watapata tabu katika kutafuna. Inabidi awe ni mnyama wa wastani ambaye hawezi kuwakera watu. Tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala msamaha, kwa sababu yeye ndiye msamehevu na mrehemevu. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalam ala ashrafil mursalin, amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu, katika masharti ya mnyama kuna kuja sharti ya nne ambayo ni waktul udhiya, ni wakati wa kuchinja. Wakati wa kuchinja. Kuna maneno ambayo ameyazungumza Imam Al-Uthaymeen rahimahullah katika kitabu chake maarufu ambacho kinaitwa Durusul Fiqhiyya min al-Muhadarat al-Jami'iyya. Anasema waqtul udhiya ma baina salati al-Eid ila ghurubi shamsi yawm thalatha thalithu ashara min Dhulhijja. Anasema wakati wa kuchinja ni baina ya sala ya Eid mpaka tarehe 13 ya Udhuhia. Na hapa akasema ayami dhabhi arba'a. Kwa hiyo siku za kuchinja ni siku nne, ambayo ni tarehe 10 ya Dhulhijja, 11, 12 mpaka 13, ambayo ni siku nne takriban. Tarehe 9 tunafunga saumu ya Arafa, tarehe 10 tunaswali, na ndio baada ya swala tunaanza kuchinja.
Kwa hiyo watu wanaanza kuchinja baada ya swala ya Eid mpaka tarehe 13 ya Dhulhijja. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema ayamu tashriq, ambazo ni siku za ibada hiyo, ni siku za kula na kunywa, kutumia halali. Lakini vile vile kuna kuja dalili ambazo zinakuja vile vile katika dalili, fasalli li rabbika wanhar, tunaanza kuswali kama alivyoamrisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na baadaye tunachinja kama alivyosema Allah katika hizi aya, katika hii aya fasalli li rabbika wanhar, basi swalini kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na baadaye tunachinja. Na kuna maneno ambayo Mtume sallam alisema, akasema abda bima bada Allahu bi. Kwa hiyo tunaanza kama alivyoanza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ameanza swala na baadaye akamaliza kuchinja. Naam. Lakini katika hili kuna tahadhari. Kuna tahadhari. Tahadhari kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akasema wakulu washrabu, wakulu washrabu wala tusrifu, kuleni na kunyweni wala msifanye uharibifu katika neema. Inna Allaha la yuhibbul musrifin, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hataki waharibifu. Tabaa, katika hili jambo kuna tatizo kidogo. Maadamu sheria imetupa nafasi Waislamu siku 4 za kuchinja, twafikia kula sana kwa siku moja mpaka chakula kinaharibika. Tunakula kwa siku moja na nafasi ipo ya siku 4. Kwa hiyo kama mko majumua ya watu, familia, jamaa, basi mnaweza mkafanya taksimati, watu wakagawana na sehemu mbalimbali. Leo tunakula kwa fulani, kesho mnakula kwa fulani, na kesho kutwa mnamalizia na siku 4 kwa fulani, ili kula kwa utulivu na watu waweze kufaidika katika ile neema ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu sheria imetupa nafasi. Na ikiwa kama kuna fursa ya kuchinja, basi kama chinjeni, inawezekana siku moja mkachinja, lakini watu wakaweka chakula katika sehemu na wakatumia kwa siku 4, inaweza kuwa vizuri. Na kuna kuja swali la mwisho ambalo ni muhimu sana inda wakati wa kuchinja. Wakati wa kuchinja Waislamu, ama maneno ya kuchinja wakati wa kuchinja na maneno ya kuchinja. Katika nyakati za kuchinja, baada ya kuwa tumezielewa na ukafikia kupewa fursa na Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kuchinja, jambo la kwanza, hakikisha umefanya ibada hii kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Usifanye kwa riaa. Kama upata fursa ya neema ya kuchinja na sehemu kidogo ukawapa wale wasiojiweza, basi tumia vizuri, tumia ikhlas kwa ajili ya Mungu na neema ambazo umezopewa. Na hili litachangia katika mambo mawili au katika sehemu mbili. Jambo la kwanza ni kwa wale ambao wanaochinja, baada ya kuwa wamechinja wasitumii dharau kuwadharau wale ambao watakao wagawia neema miongoni mwa neema za Allah, kwa sababu kuna baadhi ya watu baada ya kupata neema basi anajiona yeye kuwa bwana na baadaye kuwadharau watu katika neema aliyopewa, mpaka inafikia chakula kinaharibika na kinaoza, na kuwatusi watu na kuwadharau watu katika ibada ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ama nafasi ya pili katika hili ni watu ambao wanaogawiwa neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala, wawe na kalim, maneno mazuri kwa watu ambao wamepata fursa ya kuweza kugawia watu. Inabidi kuwaombea dua kwa yule ambaye anayekufanyia hiyo ihsani, Kitu muhimu sana, kwa sababu kuipata neema ya namna hiyo ni khairi miongoni mwa khairi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tutumie nafasi nzuri ya kuombea dua wale ambao wanafanya jitihada zao, na ili litatusaidia katika uchamungu wetu. Lakini vile vile tusiwadharau wale ambao wanafanya jitihada hizo. Kuna watu tumechupa mipaka katika jambo hilo kabisa, mpaka tunakata tamaa. Laiti kama isingekuwa ibada ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, watu wengine wangeacha. Kama vile vile ibada za kujenga misikiti na ibada mbalimbali. Kama watu ambao wanaosimamia jengo hili, wallahi kama lisingekuwa la Allah Subhanahu wa Ta'ala wangeacha, kwa sababu ya maneno mabovu ya matope ambayo yanatoka katika vinywa vya Waislamu yasiyofaa kabisa. Wallahu aalam, illa mlipaji Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu watu wengi katika neema huwa hawaifahamu mpaka neema iwatoke. Ama maneno ya kuweza kuchinja Waislamu ameyazungumza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, akasema inni wajhatu wajhiya lilladhi fatara as-samawati wal ardi ala millati Ibrahima hanifa wama ana minal mushrikin. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama hadithi ambayo alipokea Jabir bin Abdullah radhiyallahu ta'ala anhu, anasema Mtume alayhi salatu wasallam alipokuwa anataka kuchinja, ni maneno hayo ambayo alikuwa anatumia, inni wajhatu wajhiya lilladhi fatara as-samawati wal ardi ala millati Ibrahima hanifa wama kana minal mushrikin. Hakika mimi nauelekeza uso wangu kwa yule ambaye aliyotandaza mbingu na ardhi, na nikawa katika mila ya Nabiiullah Ibrahima alayhi salam hanifa, aliyekuwa mnyenyekevu kabisa, wama ana minal mushrikin, na mimi sio katika washirikina. Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Hakika inna salati, swala yangu na kuchinja kwangu na ibada zangu na uhai wangu na kifo changu ni kwake Allah subhanahu wa ta'ala. La sharika lahu wa bidhalika umirtu wa ana minal muslimin. Hivi ndivyo nilivyoamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala, na mimi niko katika watu ambao ni Waislamu wanyenyekevu. Ni maneno ya tauhidi haya, ni maneno ya tauhidi ambayo Muislamu, kama tumeanzia mwanzo kidogo juu, ikhlasi ni katika shirki. Kwa hiyo unaweza ukaharibu ibada yako kwa ajili ya jambo hilo. Kwa hiyo usitii shirki ndani baada ya kuwa unafanya ibada ya Allah subhanahu wa ta'ala ya riya. Pata fursa ya kuchinja na kuwachinjia umma, basi usijiinue na ukatafuta ria ukaharibu ibada zako. Kisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamalizia maneno sema, Allahumma minka walaka, Mwenyezi Mungu, hii neema imetoka kwako. Walaka, neno walaka ni ikhlas, nalifanya hili kwa ajili yako peke yako Mwenyezi Mungu. Thumma, kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, bismillahi Allahu akbar, nalitaja jina la Allah subhanahu wa ta'ala, na Mwenyezi Mungu ndiye mkubwa. Kwa hiyo ibada ya Kiislamu inatakiwa iwe na ikhlasi kubwa, kwa sababu ni ibada ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Naam. Tahadhari ya mwisho. Tahadhari ya mwisho imekuja hadithi, na hii hadithi imekuja katika vitabu vingi, na yule ambaye atakayepitia apitie katika Fathul Majid, katika kitabu cha sharhu kitabu Tauhidi, Fathul Majid katika sharhu Tauhidi, ambacho kitabu ameandika al-Imam Mujaddid Sheikh wetu Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a. Allah subhanahu wa ta'ala amjalie khairi imam kwa jitihada alizozifanya. Wallahi subhanallah, ameandika kitabu ambacho ni nuru katika ulimwengu. Katia mlango katika kitabu Tauhid, mlango wa dhabhi, mlango wa kuchinja, ambao inaingia hii hadithi, ukiifata utaiona mle. Anasema laana Allah Amelaaniwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Man dhabaha li ghairi llah, yule ambaye atakayechinja asimkusudii Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, amelaaniwa na Mwenyezi Mungu azza wa jalla. Sio maneno yake, maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Utajua we mwenyewe binafsi unachinja kwa ajili gani huyo mnyama. Na huyu mlango ni mlango mkali sana Waislamu. Huyu ni mlango mkali mno, unawatoa wengi Waislamu katika Uislamu kwa sababu ya kuchinja kinyume na sheria ya Kiislamu. Mnyama aliumba Allah na akauwekea misingi ya kuweza kuchinja, na ukachinja mnyama kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo unapata mtihani mkubwa na utasimama na huyu mnyama siku ya Kiyama mbele ya Muumba kwa njia ulizozitumia za haramu. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, sio ibada ya mzaha. Ibada ya kuchinja ni ibada kubwa ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amelinganisha na ibada ya swala. Fasalli li rabbika wanhar, akasema basi swalini kwa ajili yake na mchinje kwa ajili yake. Allah Azza wa Jalla akaunganisha aya hii moja katika swala na kuchinja kuwa ni ibada miongoni mwa ibada za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuifanye ibada ambayo inayokuja salama na amani. Tujalie salama na amani katika nchi yetu, na atujalie utulivu na rehma, na atujalie wasa na uwezo wa kuweza kutekeleza ibada ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii. Ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna alal qawmil mufsidin. Rabbana innana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Allahumma ihdina fi man hadaita wa afina fi man afaita wa tawallana fi man tawallaita wa barik lana minal khairi fima a'taita wa qina birahmatika wasrif 'anna rabbana sharra ma qadaita fa innaka taqdi bil haqqi wa la yuqda 'alayka innahu la yadhillu man walaita wa la ya'izzu man adaita tabarakta rabbana wa ta'alaita falakal hamdu ala ma qadaita nastaghfiruka allahumma wa natubu ilayka. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.